Ingia, mlango upo wazi huo. He, wewe umefata nini tena hapa? Wakati madeni yote kule kwenye kampuni nimelipa. Usiniletee hoja za kudaiwa hapa.
Hapana meneja, leo nimekuja nina mambo yangu wala hayahusiani na kampuni.
Aha, basi karibu hapa tuzungumze. Ehe, karibu na kusikiliza, niambie una shida gani?
Meneja, mimi nimefanya na wewe kazi muda mrefu kwenye kampuni yako, lakini kuna jambo ambalo sijawahi kukwambia. Kiukweli meneja, mimi nakupenda.
He? Sasa wewe muda wote huo ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Au ndo timbulo? Umeshindwa kunambia muda mrefu. Umeacha saizi jimbo limewahiwa. Tayari nina mwanaume saizi anaitwa James. Ndo kibenteni wangu hapa ndani. Ndo unakuja saizi unaniambia unanipenda.
Meneja, kusema kweli mimi nilikuwa nakupenda toka kitambo, lakini nilikuwa nashindwa nitaanzaanzaje kukutongoza.
Wewe ni timbulo, domo lako zito. Umeshindwa kunambia toka muda huo kwamba unanipenda. Ila sio mbaya, hujachelewa kwa kuwa mimi ni boss lady, nina pesa, nina uwezo wa kumeneji watu wawili, hiyo haina shida.
Hakika nimefurahi kusikia hivyo. Siamini macho yangu. Nakupenda sana wewe Zuwena.
Siwezi kuacha mwanaume handsome boy hivi, nakupenda pia.
Aisee, yule mwanamke ana pesa sana. Zuwena ana pesa. Alinipa kadi yake ya benki, nikaangalia salio, nikaona akaunti yake inasoma milioni 800.3.
Sasa wewe una mipango gani James? Itabidi tuibe hizo pesa, tuhakikishe tunamfilisi huyu mwanamke.
Mpango wangu mimi ndio ule ule wa kuiba kidogo kidogo mpaka ziishe. Sitaki kuiba kiasi kikubwa sana cha pesa kwa sababu anaweza akagundua. Itabidi nifanye hivi hivi taratibu taratibu hadi nihakikishe tunapata pesa za kutosha hapa ghetto.
Swadakta, huo mpango mzuri. Kichuna, mimi sielewi nifanye nini sasa. Niache pombe niolewe na Mpemba au niendelee kunywa pombe? Hivi nitaweza kweli kuacha pombe mimi? Kuacha pombe kwa sababu ya mwanaume haiwezekani. Siwezi kuacha pombe. Kama ananipenda atanioa hivi hivi. Siwezi kuacha pombe hata siku moja.
Weye mwanamke, maswala ya kumfatafata mie kilabuni mie sitaki. Wankata moto mie. Jana Kichuna kakasirika, hajanywa pombe kwa sababu yako, kaondoka hivi hivi mtoto wa watu namwangalia. Sasa sitaki unifuate tena pale kilabuni, niache.
We mwanaume, nataka uelewe tu kuanzia sasa hivi, mimi ni kama kupe. Kokote utakapokwenda nitakuwa na wewe sambamba, wala hunizuii. Eti Kichuna mtoto wa watu jana hajanywa pombe kaondoka kwa sababu yako. Sasa mi nataka huyo huyo Kichuna nimuonyeshe cha mtema kuni. Sitaki awe na mazoea na mume wangu.
Ndiyo swadakta, Kichuna kama ataacha pombe mie nitamuoa, lakini kama hataki mie siwezi kuwa mwanamke mlevi. Nimetoka naye mbali Kichuna, aache pombe nimuoe.
Vipi, mbona unaonekana una mawazo sana? Au mke wako amekuzingua huko nyumbani?
Hapana, nilikuwa nawaza vitu vingine tu, wala sina mke.
Muongo wewe, uhensamu wote ukose mwanamke.
Ukweli ndio huo bosi, mie sina mke, sijaoa.
He, pole jamani. Sasa naweza nikapata nafasi? Njoo basi ofisini kwangu tuzungumze.
Bebi, kwa heli, mi natoka naenda kazini. Naenda kwa Zuwena sasa kwenda kuchukua pesa, maana saa hizi nimeambiwa nikiwa na shida ya pesa nichukue kadi nikatoe.
Sawa mpenzi wangu, kazi njema, Mungu akutangulie.
Amina. Bebi, nina shida ya pesa kidogo, nikalipie kodi ya nyumba kama milioni 2 hivi.
Milioni 2 tu ushaipata, tena nakupa 5 kabisa.
Da, nashukuru sana baby. That is why I love you.
I love you too. Alafu we mwanaume ni handsome boy kushinda James. Ulikuwa wapi we mwanaume? Umemzidi James kila kitu, handsome boy. Yani kwanza James ana chogo, wewe huna chogo.
Unanifurahisha sana Zuwena, hakika mimi ni handsome boy kweli.
Nitakupa kila kitu unachokitaka.
Zuwena.